Mungu akanirudisha kwa neno nilinena wiki hii, akaniambia nena na kanisa hili neno ambalo ni neno lina na topic yake ni vitu vilivyo wakfu kwa Bwana. Haleluya. Vitu viteule vya Bwana. Haleluya. Na nahisi Roho Bwana akinijulisha kwamba kuna watu hata saa hii hawajui kwamba wako wakfu kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Hebu uliza jirani yako, what do you know about it? Haleluya. Because mtu yote ameokoka ni wakfu, sababu kulitumika sacrifice for you to be saved. Haleluya.
Amen.
Haukuokoka tu kwa kusikia neno la Mungu pekee, kulitumika sacrifice. Kulibidi Kristo abebe msalaba kwa ajili yetu. Na ndio sababu nakwambia wewe ni wakfu wa Mungu. Haleluya. You are ordained not for the blood of goats and cows, but for the blood of Son of God. Haleluya.
Amen.
So Mungu alisababisha uwe wakfu sababu ana mahali anataka uende, ana jambo unataka ufanye, ana kusudi na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Geukia jirani mwambie Mungu ana kusudi na wewe. Mwambie usidoubt. Mungu anakujua. Mwambie hata sasa anajua uko hapa. Mwambie Mungu amefanya kazi yake juu yako.
Mungu amefanya kazi
Mwambie wewe si mwanadamu aliyezaliwa na mama.
Wewe si mwanadamu
Kuna kazi imefanywa juu yako.
kazi imefanywa juu Wewe uko wako.
Wewe uko wakfu. Mwambie uko wakfu kwa kusudi la Jehova.
Wewe uko wako kwa kusudi la.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Apostle Peter Thiong'o, Yesu ni Bwana Mwokozi na mchungaji. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya viongozi wa ibada kutoka Bible Study, Praise and Worship, ushers. I see wonderful job. Kiongozi wa ibada wa mama, may the Lord bless you. Na Bwana Mungu atende mema. Haleluya.
Amen.
Kuna watu nimeona wamekunja moyo sababu ya mama kuwa strict na time, but hii ni kitu inatakikana tukue trained. Because for long time we have been working without order or without use the time. Unapata nikisimama kuhubiri I go for another area na sio ile it's good to use time for reason. Nataka tusomewe na King James. King James in the house. Thank you, be blessed. NIV in the house. Thank you, be blessed. Kiswahili?
Yes.
Thank you, thank you. Sometimes nitahitaji. Wacha tuanziwe na King James. Wakolosai 3 kuanzia 3 na 4. Kitabu cha Wakolosai. Wakolosai ni kanisa lililokuwa limereisiwa na Paul na lilikuwa linalishwa na Paul na Barnaba na Timothy na wengine. Haleluya. Na Paulo alipokuwa hawezi kufika kule Colossus aliwaandikia. Kwa hivyo tuangalie mlango wa 3 mstari wa 3 na wa 4.
Colossians chapter 3, verse 3 and 4.
Yes.
King James Version.
Yes.
For ye are dead, and your life is hid with Christ in God. Verse 4. When Christ, who is our life, shall appear, then shall ye also appear with him in glory.
Yes. Hallelujah. Tusomewe na NIV please. Hivyo tu tusomee hivyo hata okay, sawa. Thank you. Be blessed, Pastor Dan.
NIV version, Colossians chapter 3 and verse
3 and 4.
3 and 4.
Yes.
It says, "For you died, and your life is now hidden with Christ in God.
Hallelujah.
When Christ, who is your life, appears, then you also will appear with him in glory."
Yes. Kiswahili. Thank you, Jesus.
Wakolosai ni 3:3 na 4, Biblia Takatifu. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Hallelujah.
4.
Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Hallelujah. That's why nataka kukwambia sisi tuko wakfu. Because we don't live but Christ live in me. Hatupo tena lakini Yesu yuko ndani yangu. Tulikufa na uhai wetu ukafichwa pamoja na Kristo. Kusudi Yesu atakapotokezea akirudi, tupate nasi kutokezea kwa utukufu sawa sawa na wa Kristo. Hallelujah.
Amen.
So ndio nakwambia wewe uko wakfu. You are not in this world for mission of the world, but for mission of the Jehovah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mulikufa, uhai wenu ukafichwa pamoja na Kristo.
Amen.
Kusudi Kristo atakapofunuliwa, anapoachiliwa na utukufu wake, mpate kufunuliwa pamoja na yeye.
Yes. Amen.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Nimeanza na maandiko hayo ili nikuoneshe wewe siye mtu wa kawaida.
Amen.
Najua na kuelewa kwamba duniani kuna binadamu, lakini yoyote ambaye amemkubali Yesu sio mtu wa kawaida.
Yes.
It is a special human being.
Amen. Amen.
It is a special.
Amen.
There is a work was done for your own good.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Is somebody waiting for you aone ukiisha, aone ukidhebeka kama watu wa dunia vile wanaisha, na kuambia atabebeka, sababu hautaanguka hivyo.
Amen. Amen.
There is a secret in all Christianity. Hallelujah.
Amen.
In all they believe Christ is their savior. Kuna siri ya maisha.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I'm no longer a manager of my life, but Christ who died for me is a manager for my own life.
Amen.
Hallelujah. Kwa hivyo mimi nilivyo hivyo niko wakfu kwa kusudi la Jehova. Niko hapa kwa kutenda kusudi la Jehova.
Amen.
Niko hapa kwa kutenda mapenzi ya Jehova. Na ndio sababu nimewekwa wakfu na Yesu Kristo.
Amen.
Leo nimekwambia nataka kuzungumzia vitu wakfu. Nimeanza na wewe that you may understand. Hauna uweza juu ya wewe. Hello.
Amen.
Eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nashukuru Mungu sababu Kachanja akiendelea kukatia alikumbuka. Ako supposed to kuhubiri.
Kuhubiri.
That's why Holy Spirit is in that man. Hallelujah.
Amen.
Na I don't think that is easier kubadilisha story ya kukatia ikuje injili. Hapo unabidi ucheze kama wewe.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Pigia huyo jamaa kofi. Hallelujah. Na ikiwa ni manage kuchange hiyo story, I can tell you this man is heading somewhere for gospel.
Amen.
Hallelujah. It's not easier. You know, watu wale bado wako na uhusiano na shetani. Hawezi kiri ushuhuda kama huu. Hawezi toa. Siwezi toa ushuhuda kama huu nijiaibishe. Eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because you are living under your life. But Kasanja is living under Christ's life.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amefahamu kwamba yuko wakfu. Kwa hiyo hawezi hide any secret with his shetani. Shetani lazima ajue huyu jamaa huyu ananga siri, siwezi rudi kwake. Huyu jamaa huyu bwana sio rafiki yangu, ana siri. Eh? Shetani unajua anapenda watu walio na siri za giza. Ndiposa watembelee wakati wa giza, wafanye vitu vya giza. Lakini akishajua wewe huweki siri yake, mumeachana. Mumeachana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vitu vilivyo wakfu. Mungu hakukuja dunia hii kutafuta shamba. Mungu hakukuja dunia hii kutafuta manyumba ama magari. Alikuja dunia hii kutafuta moyo wa mtoto wake ambao ulikuwa umeibiwa.
Amen.
Akatoa dhabihu ya mwana wake Yesu Kristo, akatuweka wakfu kwa damu ya msalaba na msalaba. That's why leo uhai wetu umefichwa pamoja na Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini kuna hatari, sababu kuna watu wamefichwa pamoja na Yesu lakini wanaiba. Wanaiba vitu vya Wanaenda wanavitumia. Kama hivyo Kashanja alikuwa anajaribu kuibia Mungu. Akarudi Mungu akamsaidia. Akamwambia wewe, hiyo njia wacha, utachomeka. Wacha kuniibia. Akakumbuka, ha, hii mwili sio yangu na hii ulimi si yangu na mimi niko ordained na sasa kuongea mambo ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
You see that wonderful? Because all of us here tumeiba. Hebu uliza jirani, umeiba nini? Kuna mmoja amekwambia hajaiba. Kama amekwambia hajaiba, mwambie tulia, tulia. Kabla tujamaliza injili hii, utajua wewe ni mwizi. Watu hapa wamepora Mungu. Ni majambas. Haleluya. Eh? Wakati unachukua mwili wako unaupeleka kwa tamaa, umeibia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unachukua mwili wako unauoperate kwa tamaa, umeibia Mungu. Haleluya. Sababu uliwekwa wakfu. Haleluya. Kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nashukuru Mungu sana. Tuangalie kitabu cha Joshua 1. Joshua 7:1. Joshua chapter 7 verse 1. King James, please. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Joshua chapter 7 verse 1.
Joshua chapter 7 verse 1.
Ni kitabu cha sita hapo kwa Biblia. Urudi Genesis uende vitabu 5 ya sita ni Joshua.
Joshua chapter 7 verse 1, King James Version.
Yes.
But the children of Israel committed a trespass in the accursed thing.
Yes.
For Achan, the son of Carmi, the son of Zabdi, the son of Zerah of the tribe of Judah, took of the accursed thing. And the anger of the Lord was kindled against the children of Israel.
NIV.
I'm reading from the NIV version, Joshua chapter 7 and verse 1. But the Israelites were unfaithful in regard to the devoted things. Achan, son of Carmi, the son of Zimri, the son of Zerah, of tribe of Judah, took some of them. So the Lord's anger burned against Israel.
Hallelujah. Patia Daniel Kiswahili.
Yoshua ni 1. Sorry. Yoshua ni 7:1, Biblia Takatifu. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli.
Hallelujah. Lakini wana wa Israeli walimtenda Mungu dhambi. Mmoja wao akatoa vitu vilivyo wakfu. Kuna kitu kimoja nataka kukujulisha. Hivi vitu havikukuwa kwa nyumba ya Bwana, then Akani akachukua. Haleluya. Vilikuwa na maadui. Sababu waliambiwa na Mungu kupitia Musa, mtakapowapiga mnyakue mali, lakini fedha na dhahabu na mapanga ya vita na majembe ziletwe kwa nyumba ya Lakini ng'ombe, kondoo na mbuzi hizo mpeleke kwenu.
Mungu.
Umeelewa sasa? Lakini vitu vyote vya chuma na fedha na dhahabu ziletwe kwa nyumba ya Bwana.
Ya Bwana.
Wakaenda wakapigana. Walipopigana wakapata ushindi. Akani akaona dhahabu mingi na fedha huko kwa vita, akavificha, akafungia kwa punda, akapeleka kwa nyumba yake, akachimbia shimo kwa hema, akaficha huko. Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo wengi wetu tumemtendea Bwana dhambi, tukavichukua vitu vilivyo teule, vitu vitakatifu vya Mungu alivyoviteua, tukavitumia, tukajiwekea kwa haja zetu. Haleluya.
Amen.
Sasa unapata kanisa liko lakini halina uwezo wa Kiungu. Haleluya.
Amen.
Unapata wahubiri wako lakini hawana nguvu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Sababu gani? Kuna vitu teule za Jehova aliye juu aliyeviamurisha akasema hivi ni vyangu na sehemu hii ni yangu. Tumeviiba tukaviweka kwa makusudio yetu, tukaviweka kwa nyumba zetu. Hey! Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kitu cha kwanza, ikiwa umekiri Yesu ni Bwana na Mwokozi, kitu cha kwanza nataka ujue, you have no authority over your body and your spirit. But Christ who married you has power.
Amen. Yes. Amen.
Because in the book of Corinthians, 1 Corinthians 7:6, hakuna mke aliye na uweza juu ya mwili wake, bali mkewe anaye, bali mumewe anaye. Huku narudi nasema hakuna mume aliye na nguvu na uweza juu ya mwili wake, bali mkewe ako naye. Haleluya.
Amen.
Nasi kanisa tu mwili wa Kristo, tu mke wa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo aliteswa, akafa msalabani, akafufuka siku ya tatu. Leo ameketi katika kiti cha utukufu mkono wa kulia wa Baba yetu, sababu amemaliza kazi ya kutununua mimi na wewe. Haleluya.
Amen.
Lakini tumefika mahali kanisa, we don't fear that covenant. We don't fear what Jesus did for me and you to be alive. Haleluya.
Amen.
Ikiwa ulikuja kanisani ukiwa mgonjwa ama ukiwa umepagawa na mapepo, uliombewa kwa jina gani?
Yes.
Na uliponywa na nani?
Yesu.
Ulifunguliwa na nani?
Yesu.
Ni nani alikupea hiyo kazi?
Yesu.
Huyo Yesu alikupea sababu amefunga ndoa na wewe.
Amen.
Hey!
Amen.
Leo hii tumesahau kwamba tumewekwa wakfu na Kristo na tumewekwa wakfu mbele ya jaji mkuu Jehova Mungu Baba. Tumeinua miili yetu tukaipeleka kwa masengenyo, tukainua miili yetu tukaipeleka kwa wizi na tamaa mbaya za dunia, tukaiba miili yetu ambayo imewekwa wakfu na Yesu.
Yes.
Unajua wengine kama miujiza ingetendeka uponyaji, tungekuwa kaburini. Hallelujah. I know today you can ignore, but there is people in their conscience, they know well. Kama sio Mungu kwa upande wangu, ningekuwa kaburini.
Kabisa.
Kuna mtu ako sure hivyo.
Kweli.
Na leo umesahau kama sio Mungu ungekuwa uhai. Haleluya.
Amen.
Umechukua mwili wako umeupeleka kwa tamaa. Haleluya.
Amen.
Nilipigiwa na dada mwingine 2018. Akaniambia, "Pastor, Bwana Yesu apewe sifa. Very early in the morning on Sunday around 6. Leo sitakuja kanisani sababu mtoto wangu ako na birthday." Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Leo sitakuwa kanisani usalimiane kanisani sababu mtoto wangu atakuwa na birthday.
Na birthday.
Pole sana wewe uliye na mtoto na ujue Mungu ndiye amepeana. Hallelujah.
Amen.
Yani you can steal the ceremony of God just for your child. Be careful. We are stealers. Waizi wa utukufu wa Mungu. Tunauiba, tunautumia na njia nyingine. Hapa hakuna mtu hajatenda hiyo dhambi ya kumwibia Mungu. Umeiba mwili wako ukapeleka kwa pombe, ukapeleka kwa masengenyo, ukapeleka kwa fitina, ukapeleka kwa chuki, ukapeleka kwa immorality za aina yote.
Sure. Ndio. Yeah.
We need to repent.
In Jesus.
Church of Christ.
Yes.
We need to repent. Why?
Yes.
We are not just here for because we are born by women and men, but because of blood of Jesus who died for me and you.
Amen. Yes.
Yule ambaye alikuwahi wetu ulichukuliwa ukafichwa, like the way Colossians 3:3 imesema, na umefichwa na wake, si ni siku ya kufunuliwa, tufunuliwe pamoja na Kristo. Lakini leo tumeiba Mungu vitu hivyo vitukufu, vitu hivyo viko wakfu, ambavyo cha kwanza.
Nimeota nikifuta hiyo kazi, na nilikuwa nimeota nyoka kubwa ikinikuta na nikaona nimefukuzwa kazi. Pastor, hata nilikuwa nimeota. Then kwa nini Mungu akuoneshe na bado ukuwe defeated?
Mm.
Because wewe ni mwizi wa utukufu wa Mungu. Maandiko inasema walipo hapo verse 2, walipoenda vitani walipigwa wakauliwa 10%.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sababu walienda vitani watu 3,000. Sikia nikusomee Joshua 7 verse 2. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Hai ulioko karibu na
Bethaveni.
Betheli, upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia akisema, pandeni juu mkaupeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza Hai. 3 Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 3, wakaupige Hai. Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu.
Wakawaendesha.
4 Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Hai. Watu wa Hai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye materemko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Uliokoka, uko ndani ya Yesu. Mchawi anainuka, anakamata biashara yako na anafanikiwa. Mchawi anainuka, anakamata ndoa yako na anafanikiwa. Haleluya.
Amen.
Mipango ya adui inainuka, wanakupangia, wanateka nyara na wanafanikiwa.
Mm.
Unabaki ukisema nilikuwa nimeota, nilikuwa nimeona na bado ilitendeka.
Mm. Mm. Mm.
Hata pasta anaingiwa na huzuni kama vile Yoshua aliingiwa na huzuni.
Yeah.
Yoshua aliingiwa na huzuni akajiangusha mbele ya sanduku la Bwana akajitupia mavumbi. Pasta wako anajua wewe umekuwa ukitoa fungu la kumi na umekuwa ukiatendi kanisa mapema, lakini kitu ambacho hajui ni kama wewe ni kahaba.
Yes.
Pasta wako hajui wewe ni kahaba. Pasta wako hajui wewe ni mchongezi. Pasta wako hajui wewe ni mwizi.
Mm. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kaini wa karimu, Akani wa karimu, akaiba vitu teule vilivyoteuliwa na Jehova wakiwa bado hawajavipata.
Mm. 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 Mm.
Uliokolewa ukaoshwa na damu ya Yesu ukiwa kabla hujazaliwa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Akavificha. Jeshi la Bwana likapigwa, 10% ikauawa.
Mm.
Hapa ndipo biashara mingi zimeanguka na za Wakristo.
Mm.
Hapa ndipo unaenda unaweka biashara hapa, na mtu ambaye anategemeanga uganga anapelekanga 10% yake kwa mganga. Hapa watu wanapanga laini kwa huyo mtu wa mganga, na wewe unabaki ukilia. Nani asha experience vitu kama hizo? Haleluya.
Amen.
Naona tu ni pastor wa UK. Hao wengine wanasema mimi pastor, mimi mambo kama haya haijainipata.
Mm.
Mbona hukukuja na TX upaki pale nje? Hii maisha unaishi ni vile umekuwa mwizi.
Mm.
Badilika leo.
Kwa jina la Yesu.
Mungu ameweka vitu vingi juu yako, na watoto wa Mungu wamewekewa urithi mwingi.
Amen. Amen.
Haleluya. Lakini sababu ya kuwa waizi na waporaji wa vitu tukufu za Mungu, tumefika hapo, tumefika.
Amen. Yes. Mm.
Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen. Amen.
So Mungu akakasirika, wana wa Israeli wakauawa siku hiyo. Haleluya.
Amen.
Pastor amebaki na huzuni kama Joshua. Huyu mtu ni mwaminifu, huyu mtu ni mzuri, huyu mtu ni ndugu mzuri, dada mzuri, lakini biashara yake imeisha, za makahaba zimebaki zimesimama, lakini ndoa yake imeisha, za walevi zimebaki zimesimama.
Mm. Sure.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sababu ya kuchukua vitu vilivyo wakfu Vya Mungu na kuvitumia kwa shughuli zako. Nataka kukujulisha kwamba mwili wako ni wakfu.
Amen.
Nataka kukujulisha kwamba wewe hauna kitu ambacho umeona ambacho hakijawekwa wakfu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kukujulisha watumishi wa Mungu wako wakfu.
Yes.
Na ninashangaa ikiwa mtumishi wa Mungu atapatwa na hasira afike kiwango cha kudhulumu, ajui kwamba ako wakfu. Hiyo ni kuibia Mungu. Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu, kuanzia leo nisaidie, niache kuwa mwizi wa vitu vyako vilivyo wakfu.
Bwana Yesu, kuanzia leo nisaidie,
Nipe hekima na uniokoe, niachane na vitu vilivyo wakfu.
Nipe uniokoe, niachane na vilivyo.
Baba wa mbinguni, nakuomba ninapozidi kunena, Bwana uwe ni wewe unanena, mimina neema tukimaliza injili hii, utuweke wakfu tena, utuweke huru tena, ili mambo tuliyopoteza yaturejelee kwa utukufu wa jina lako.
Yes. Ndiyo Bwana. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. Ndiyo Baba. Amen. Amen. Ndiyo. Amen. Amen.
Leo kuna vitu tuliibiwa vitaachiliwa tena, sababu tukishajua siri hatuwezi kaa tena kwa hiyo pango.
Jina la Yesu.
Sababu tukishahurumiwa na Mungu, sababu kutakuwa na altar call after this, na tutatubu mbele za Bwana, na kuna mambo Mungu ataachilia.
Amen.
Ambie jirani utatoka vile umeingia. Mwambie leo kwa kijiji chenu unaenda kujulikana wewe ni mtoto mteule, na wale waliokudharau raundi hii watakuheshimu. Wafilipi 4:18. Wafilipi 4:18. Haleluya. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Ningeambia Andrew kitu lakini unajua tuko kwa mitandao. So nitakuambia nikikumbuka baadaye. Haleluya. Hallelujah. Philippians chapter 4 verse 18, please.
Philippians chapter 4, verse 18.
Yes.
King James Version. But I have all and abound. I am full, having received of Epaphroditus the things which were sent from you, an odor of a sweet smell, a sacrifice acceptable, well pleasing to God.
Yes.
NIV version, Philippians chapter 4 and verse 18. I have received full payment and have more than enough. I am amply supplied, now that I have received from Epaphroditus and the gifts you sent.
Haleluya. Somewe na Kiswahili tafadhali. Usisitue kwa nini nimekutisha. Kuna wakati kama huo.
Amen. Tunasoma Wakolosai 4 mstari wa 18, Biblia Takatifu. Sorry, Wafilipi 4:18, Biblia Takatifu. Poleni. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele.
Aha.
Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
Aha. Manukato, sadaka. Ehe. Mungu. Sasa hapa kanisa la Wafilipi wamekubali kuvitoa. Haleluya.
Amen.
Vitu vilivyo teule na vitu vilivyowekwa wakfu na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka uangalie kanisa la Joshua na kanisa la Pauli. Bwana Yesu apewe sifa. Hili linaandikiwa na Pauli sababu kuna vitu walichanga, kuna michango walifanya na visawadi, wakavituma kwa huyo ndugu anaitwa ni Epafrodito.
Epafrodito.
Epafrodito, vikatumwa vikapelekewa mtumishi wa Mungu Paulo.
Epafrodito. Amen.
Mtumishi wa Mungu anajaribu kueleza akisema, hata kama niko na vyote sijapungukiwa, na bado hizi mmetuma, nimezipokea sadaka, manukato Inayompendeza Bwana. Haleluya.
Amen.
Si kwamba Paulo anapokea sababu amejaa tele, lakini kwa sababu ni sadaka na ni manukato ya kunukia mbele za Bwana ambayo kanisa imehimizwa ilete mbele za Bwana, amevipokea. Haleluya.
Amen.
Anawaambia kwamba nimevipokea na ni sadaka iliye njema, manukato iliyo safi. Sababu kanisa la Wafilipi walijua kuna vitu vimewekwa wakfu ambavyo ni vya Mungu mwenye enzi na ambavyo vinastahili kupelekwa kwa miguu ya kuhani, vinastahili kupelekwa kwa na kuwanena wachungaji, mwambie don't try this, utalaaniwa, utakufa.
Amen. Amen. Laaniwa.
You know one thing I have come to discover in the Bible?
Utakufa.
Men belongs to God. Many those fear God hawakukufa, walilala. Soma Biblia from Genesis to Malachi. Ukisikia mtu akatembea na Mungu, akawa mwaminifu kwa Mungu, miaka akafikisha 100 na akalala na baba zake.
Amen.
Lakini ukisikia akatenda uovu, akaenda kinyume cha Mungu, akakufa. Soma Biblia itakwambia hivyo.
Sure.
There is totally difference between kulala na kukufa. Kukufa ni kukufa kwa uchungu. Kulala ni kulala sababu wakati wako umefika, unasonga na Mungu.
Amen.
Watu wanakupata kitandani yuko. Haleluya.
Amen.
Kama vile mtumishi wa Mungu nabii wa Nigeria TB Joshua alipotoka kuhubiri, alipofika nyumbani kwake, mama akaenda kumshughulikia kumletea kajuisi, akampata amepumzika kwa kiti, ameshasonga na Jehova. Yuko? Hayuko, ashaenda. Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu sio wa kukufa, ni wa kulala.
Amen.
Kazi ikiisha, ikiwa wewe ni mcha Mungu, utalala salama, wala hautawahi sikika ukisema wuu.
Hallelujah. Yes. Ndiyo. Amen.
Leo hii enda Kenyatta ward ya kansa upate hata mabishop hapo. Na nimtiliwa mafuta, anaungua mwili, sababu hiyo mwili ni mwili mteule, lakini aliichukua akauweka kwa anasa. Sasa wakati wake umefika, sio alale, ni kukufa atakufa. Kuna watu wa Mungu ni kukufa watakufa, na kuna watu wa Mungu ambao watalala waende na Bwana.
Amen.
Sikia ujumbe huu, wachana na vitu teule, wachana na vitu teule ni cha Jehova.
Amen. Hallelujah. Jina la Yesu.
Wacha kunajisi vitu viteule, ni vyake Bwana.
Amen. Amina.
Mwili wako ni chombo cha Bwana, umeteuliwa kwa damu ya msalaba.
Amen. Amen.
Vyombo vya Mungu viachie Mungu. Ondoa vyombo vya Mungu nyumbani mwako, ondoa.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Kuna mtu alisema wakati huu hata ninunue hii TV ya 32 inches ama 46 inches, sitatoa tithe mwezi huu na huu na miezi hiyo tatu sitatoa tithe, lakini nikishanunua TV mwezi huu mwingine nitalipa hiyo tithe ya miezi 3. Hujawahi lipa mpaka leo. Wacha nikwambie, kuna dada hapa aliniambia kwa nyumba yake kulifunguliwa na master key, ukaibiwa TV peke yake, hakuiba. Akarudi wakati mwingine akakuja akaniambia, nilikuwa na account kwa Equity, nimeenda nikapata pesa iliwithdrawiwa, nina kesi na Equity, niombee. Nikamwombea, nilipomwombea hata signature ikaonekana ni yake iliyotoa pesa. Basi pesa ikaisha hivyo. Mayambas, mtateseka. Haleluya!
Amen.
Unateseka na uko kanisani, unacheza na vitu teule vya Mungu. Wachana na wake wa wachungaji, wachana na praise and worship.
Amen.
Huyo msichana wa praise and worship unaokimbizana naye ni chombo kiteule cha Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Utalaaniwa, utazeeka bila kuoa.
Amen.
Hey! Wachana na vitu teule, wachana navyo, utalaaniwa. Toa mali ya Mungu kwa nyumba yako, leta kwa nyumba ya Mungu. Leo ukienda kwako na upate kitu cha nyumba ya Mungu, kiondoe. Imefika wakati mpaka watu hawaogopi kuiba kanisani. Juzi niliona kwa news watu walivunja kanisa pale Kababa, pale Keno.
Yeah.
Si ni ACK ama ni PCA, wakabeba instrument. Imagine. Alafu wewe unaenda unataka kubajuka, unaenda unanunua hiyo speaker. Alafu sasa unasema Bwana Yesu ainuliwe. Mungu ni wa ajabu, amenitendea muujiza wiki hii. Nilienda hivi nikakutana na friend yangu, akanishika speaker poa, akanishika na 2000. Ili mbili.
Sasa ukija kwangu ngoma ni bobo, bobo. Unabajuka na ni mali ya Mungu unabajuka nayo. Wewe utaporomoshwa. Ukipata kitu cha Mungu kwa nyumba yako, kiondoe mbio, kipeleke kwa nyumba ya Mungu.
Amen. Oh yes.
Kiweke chini ya kuhani, miguu ya kuhani.
Amen.
Ubarikiwe.
Amen.
Hapa ndipo kanisa limekosea nguvu. Unaona kanisa kweli lina Yesu. Kweli kanisa hili limelipiwa gharama, lakini halina nguvu. Sababu hawakuheshimu vitu teule.
Amen.
Ukianza na mwili wako, unapookoka, unakiri Yesu ni Bwana, kutoka hapo mwili wako sio wako, ni nyumba ya Roho na ni nyumba ya Mungu.
Amen.
Na kwa hiyo unapochukua kwenda ukahaba, kwanza piga magoti umwambie Mungu, nataka kwenda kuonjaonja ukahaba kidogo, niruhusu. Kama atakuruhusu akuruhusu. Unajua vile mnaongeanga na Mungu. Kama Mungu ni kahaba atakuruhusu uende ukahaba. Ukahaba. Na kama yeye ni mtakatifu anakujibu na atakujibu. Tumenajisi maisha yetu, tumenajisi biashara zetu, tumenajisi ndoa zetu, tumenajisi saba zetu.
Yes.
Hata tukilima hazizai, hata tukiweka mbolea hazizai, sababu tulichukua mali ya Mungu tukasherehekea nayo kama Nebukadneza. Nikimalizia, nataka nisomewe kitabu cha Danieli, story ya Mene Mene Tekeli Peresi. Haleluya. Daniel, tusomee na Kiswahili by the way. Nikimalizia, uone mtoto wa Nebukadneza vile alitumia vyombo vya Mungu mteule, vyombo teule akavitumia kwa ukahaba, vile Mungu alitenda. Haleluya.
Amen.
Vile Mungu alitenda baada ya mwana wa Nebukadneza kuchukua vyombo vya madhabahu akavitumia kwa ukahaba. Leo hii kanisa la Bwana tumechukua vyombo teule tumevitumia kwa ukahaba. Haleluya. Kitabu cha Danieli. Haleluya. Tumevitumia kwa ukahaba na ulafi, na tunajiona kwamba sisi ni Wakristo bado. Alafu tukisimama tunasema tuliokolewa kwa neema, tunaenda mbinguni kwa neema. Wewe unamlipia gharama. Tuliokolewa kwa neema. We are serving God with cost.
Yes.
I paid the cost to be there I am. Usidanganywe na mtu ati utachipuka from nowhere by grace na ukuwe pastor na usimamishe kanisa kama hili na ujengee Mungu madhabahu kama hii ya mawe, sio ya mabati. Hallelujah. You must understand there is paying the price.
Amen.
Tusomewe
Danieli ni 5 mstari wa 25, Mene mene tekeli.
mstari wa 25. Mene mene tekeli.
Na inasema hivi: na maandiko yaliyoandikwa ni haya: mene mene.
Wacha ndio wajue kile tunasoma, rudi hiyo mstari mwingine.
Okay. Mstari wa 24 inasema hivi: ndipo kile kitanga cha ule mkono.
Rudi hiyo ingine 23.
23 inasema, bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako,
Wamevileta vyombo vya nyumba ya Bwana mbele yako,
na wewe na wakuu wako na wake zako na mashuria wako mumevinywea, nawe umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe, wasioona wala kusikia wala kujua neno lolote.
Ndio.
Na Mungu yule ambaye pumzi yako i mkononi mwake, ni njia za na njia zako zote ni zake, hukumtukuza.
Hukumtukuza, hukumpa sifa na heshima.
Amen. 20.
Hata hiyo ni kuibia Mungu. Watu wanatendewa miujiza hapa, alafu mtu anakuja na kande, ni kama yeye ndiye alikuwa amelipa gharama ya kutendewa miujiza huyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umpe Mungu sifa na utukufu zake. 24.
24. Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake ama mbele yake, na maandiko haya yameandikwa. 25. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, mene, tekeli na peresi.
Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
Ndiyo hii. Mungu ameuhesabu ufalme wako Na kuukomesha. Hiyo ni laana.
Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka.
Umepimwa kwa mizani na umeonekana kuwa hapo yuko sawa, umepungukiwa.
Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi.
Hapo ndio King Ahasuero anatokezea. Akasaliwa sababu ya uovu wa Doria mwana wa Nebukadneza. Naomba uketi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Vitu viteule vya nyumba ya Bwana virudisheni kwa nyumba ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninazungumza vitu viteule vya kwanza ikiwa ni mwili wako. Heshimu Bwana Mungu kwa mwili wako, kwa moyo wako, sababu uliokolewa na Yesu na alikuosha. Kitu cha pili, toa mali ya Mungu kwa nyumba yako, saka na fungu. Sababu Malaki 3:10 inasema, leteni taifa hili zima saka na fungu kamilifu. Napenda hapo inasema kamilifu kwa nyumba ya Bwana. Haleluya. Ambie jirani, anza kuleta kutoka leo, sababu leo tutasamehewa. Turudi pale kwa Joshua 7, tusomee mstari wa 10 na wa 11. Haleluya. Tusomee na Kiswahili haraka haraka. Joshua 7, masaa yetu imeenda. Joshua 7. Haleluya. Mstari wa 10, 11 na 12.
Yoshua ni 7 mstari wa 10, 11 na 12, Biblia Takatifu na inasema, Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? 11. Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza, naam, wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wamevificha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe.
Haleluya.
12.
Wameiba na kuvificha pamoja na vitu vyao wenyewe.
12. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao,
Hawezi fesi adui yako.
wakawapa visogo adui zao,
Ukawashinda adui zako,
kwa sababu wamelaaniwa.
kwa sababu umelaaniwa.
Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena,
Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena,
msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
msipokirudisha kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu na Bwana. Simama mahali ulipo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise the name of the living God. Nataka kukuambia hapa ndipo laana iko. Ndio unapata Mkristo anarogwa na ameokoka na ana ushuhuda na uchawi unaingia, unampata Kenyatta kwa hodi akilia. Haleluya. Analia. Mtu wa dunia akilia na Mkristo analia, sababu alishikwa na laana, alichukua vitu viteule akaviweka pamoja na vitu vyake, amelaaniwa.
Yes.
Kataa laana ya Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Leo nataka kuita altar